Njia gani?
Kitu pekee ambacho naweza nikakifanya, kwa sababu nawasiliana nao mara kwa mara kupitia WhatsApp. Kwa hiyo nitawapigia simu na nitawaambia kwamba kilichowafanya wakimbie huku mambo yote yameshaisha, kwa hiyo wawe na amani. Nitatumia kila namna ya njia ambayo naweza kuitumia kwa convince ili waweze kurudi Tanzania, na naamini watarudi. Wakirudi tutafanikiwa zoezi letu la kukunywesha dawa na utarejea katika hali yako kama kawaida.
Mwanzoni shida ilikuwa kuipata dawa, na sasa dawa imepatikana. Ni jambo la kuchukua dawa hiyo na kuinywa, then nirudi katika hali yangu ya kawaida. Mtazame mwanangu Karobo, ana shauku ya kurudi shule, lakini sina kazi, sina hali. Atarudi vipi shuleni? Naomba unisaidie sana Chiko, tufute yote yaliyopita, futa tofauti zetu. Nahitaji kuwa mzima tena. Chonde chonde na kuomba, tumia kila namna kumfanya Pasal na Tini waweze kurudia nchini, waninyweshe dawa hiyo please, na kuomba.
Unaniamini?
Yeah.
Relax. Mimi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Acha nikukimbie.
Baba,
Na mwanangu Karobo,
hivi kweli Anko Chiko anaweza kuwaleta kina Anko Pasali ili wakunyweshe dawa? Maana kilichobaki si unywe tu dawa baba upone. Sasa huyo atawaleta kweli baba? Na una imani naye?
usijali, huyu jamaa namwamini sana, ataifanya kazi hiyo. Watakuja tu wataninywesha dawa. Sawa?
Sawa baba.
Aya, usiwe na wasiwasi.
Binti yangu, binti yangu.
Kisuzio, to be honest, nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia Kam. Siwezi ishi bila wewe.
Kam. Kam. Kwa sasa nimeelewa kwa nini moyo wako ulikuwa na likizo ya muda mrefu sana. Kumbe hii ndio ilikuwa sababu.
Doli, ni kawaida yako kuingia sehemu bila hodi. Sasa usijisumbue sana. Umemwona huyo? Ndo mwanamke ambaye anaifahamu thamani yangu.
Thamani? Kam. Thamani yako wewe ilipungua ile siku tu uliofikiria kunidanganya mimi. Na kuanzia leo hii ninavyoongea hapa, Kam, umenipoteza. Na usiwahi kufikiria tena kuwa na mimi.
Mrembo, samahani mrembo, nilizani mwana malaika akiingia, kumbe ulikuwa ni wewe unaingia.
Wewe ni nani hadi unanifananisha na malaika? Lakini okay.
Mimi jina langu wananiita Madeo, lakini jina la wazazi naitwa Ansfani. Leo natamani uniite yule anayefurahi kukuona.
Yule anayefurahi kukuona, hiyo ni mpya. Umeniona leo tu, lakini unaongea kama mtu ambaye unanifahamu miaka mingi.
Sio kosa la macho yangu, ila ni kosa la moyo wangu kukuchagua wewe. Na leo ni mara kwanza nakuona, lakini moyo wangu umeniambia huyu ndiye. Ukweli ni kwamba nimekaa hapa muda mrefu nikimtafuta mwanamke atakayeteka hisia zangu, na mwanamke mwenyewe ndiyo wewe.
Sidhani kama mtu sahihi anapatikana kirahisi hivyo, lakini anaonekana yuko serious. Natamani anioe hata sasa hivi ili tu niepukane na shida za baba Karobo. Wow.
Dada, hongera kwa kupata nafasi ya kusafisha takataka ambayo niliweka kwenye dastibini miezi mingi iliyopita.
Unajua nini mdoli? Wanawake kama wewe hutupwa, alafu mwisho wa siku hujifanya mashujaa ili kuficha maumivu yao. Hauna mpya,
Na wanaume kama wewe hufikiria wamepata ushindi, kumbe wamenunua kioo kilichopasuka, na matokeo yake hujikata mikono kila wakijaribu kushika bahati.
Oh, oh, oh. Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza.
Kam, yule ni nani?
hauna haja kuwaza mpenzi wangu. Yule ni mpuuzi tu mmoja ambaye hana maana yoyote kwenye maisha yetu.
Unanipenda mpenzi wangu.
I love you.
Love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Nilijua sio rahisi kuumizwa na watu niliowategemea. Fasheni, hata wewe mama yangu, nakumbuka uliwahi kuniambia dunia itanikataa. Haukukosea mama yangu, ulikuwa sahihi kabisa. Najionea mwenyewe, dunia imenitupa, imenichezea, imenitumia mama yangu. Hivi ni kweli kuna nafasi kwa wanawake kama mimi? Mama, hebu niambie.
Hivi umekuja hapa kunywa juisi au umekuja kutafuta maneno ya kupendeza? Maana maneno yako ni mazuri sana, kama mwenyewe jinsi ulivyo handsome.
Nimekuja kutafuta mtu wa kushirikiana naye kwenye maisha, na naomba utambue tu kwamba haya si maneno, lakini niko serious ndani ya moyo wangu. Kama pesa, biashara, nyumba, magari, vyote ninavyo, lakini kila nikilala usiku kitanda changu huniambia hupaswi kuwa mwenyewe, kwa sababu hakina mtu sahihi wa kushirikiana naye.
Basi bahati yako huenda imefika hapa. Mimi sina mtu na wala sina majukumu magumu. Ninaishi kwa rafiki yangu tu, na kama uko sahihi, mimi niko tayari.
Okay, basi naomba uniambie jina lako.
Jina langu naitwa Sonia, mtoto wa Kitufe.
Ni kwa nini kila jambo jema linatafsiriwa vibaya? Nasra alikuwa na matumaini, lakini cha ajabu nimeua matumaini yake yote. Hii haiko sawa. Ni lazima nifanye jambo.
Fasheni amenidhihirishia mbele ya mwanamke wangu. Mke wake yuko pale pale nyumbani, bado anazunguka na mke wangu. Aha. Sasa hapa cha kufanya, nitamrubuni Kizibo kwanza, alafu Nasra ndo atajua tofauti kati ya mvulana na mwanaume. Unajua Kizibo ni mwepesi wa hasira. Sasa siwezi kushindwa kabisa kumvua kutoka kwa Fasheni. Kama alivyosema, mchezo ni mwepesi sana, tacheza nao. Hajui kwani naitwa Rufa.
Ina maana Kizito anathamini mapenzi tena ya mwanamke wa mtu kuliko kazi. Sasa liwalo na liwe, ngoja nitafute namna yoyote niwapige picha ili nikamwoneshe Mr. Rahasa atambue ukweli kuwa rafiki yake anamng'ong'a kisogo. Kaka Kizito,
Ndiyo mdogo wangu, niambie.
mi naomba niwaache kwa sababu Shemu kashafika. Acha nikamalizie ile kazi mwenyewe.
Oh, kumbe nilikuwa nishasahau. Basi sawa, usijali, we nenda tu.
Kizito, kuna muda moyo wangu unaniuma sana. Najihisi kabisa namkosea Rahasa. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Usije ukathubutu kuja kwangu tena bila kunipigia simu au bila ruhusa ya mume wangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Lemi, nilizani ni mtu mwenye akili, lakini kumbe una akili. Kwa hiyo kunisumbua kote huko kwamba unakuja kuzungumza na mimi mambo ya muhimu ndio kitu kilichokuleta hicho? Lemi, kama unipendi ni bora uniambie. Shit.
Ni lazima Rahasa ujue ukweli. Haiwezekani Kizito amtafune mke wake.
Kweli binadamu Nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda, nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,